Kwa ni vizuri swala la kipimo ukawa unajua kipimo kipi bora, kipimo kipi si bora. Sasa swali langu lilikuwa, kipimo hichi kinapima infection yoyote, na hapa kimeandikwa HIV. Maelezo yake inasema kinapima. Je, ni kitu gani kinachothibitisha kuwa hii sio HIV, ni infection? Halikujibiwa. Kwa nini tunampima kupitia kipimo hichi? Na kwa nini tumekiruhusu kipimo hichi? Hivi ni ghali, hivi ni rahisi. Kwa urahisi inaweza ikatupoteza. Rahisi inaweza ikatufanya tupoteze mwelekeo. Sasa kwa baadhi ya nchi nyingi, sio Tanzania tu, nchi nyingi, lazima uwe na domo kiasi. Uchague ya kusema. Sema yanawafurahisha watu na kuwapigisha makofi watu na kuwachekesha watu. Maneno ya maana wengi hawayataki kwa sababu yanawatoa kwenye target zao. Kwa dada yangu yule, rafiki yangu ambaye amekuja, ameshindwa, na mimi nikamsii, nikampa ushauri. Ushauri nilompa sintoutangaza, nimempa ushauri nikamwambia una hiari, likiwa linakustahiki utalifanya, ukiwa halistahiki hutolifanya. Rafiki yangu mmoja Mzanzibari alisema, mzigo akiwa nao mwenzako ni mzigo wa sufi, ukiwa nao wewe ndio changamoto. Lakini ukiona mwenzako kwa ubeba unaona ni rahisi tu, ni sawasawa na mcheza mpira. Unaweza ukawa ukaona kabisa yule mchezaji kakosea, huenda ukaingizwa wewe ukashindwa hata kujua wapi unaelekea kutokana na changamoto au na harakati zile za ndani ya uwanja. Kwa ukiwa nje unaweza ukaona makosa mengi sana, lakini ukiwa ndani unaweza ukashindwa kuona unachofanya. Kwa nukta ya pili katika mazungumzo yangu, yanachambua zile nukta. Nukta ya pili katika mazungumzo yangu na dada yangu ambao nimemshauri, nilimwambia, na ndio ilivyo, labda ukatae tu kwa sababu ya manguvu yako na nini. Unapokula ARV, na sio mimi, rafiki yangu alipigiwa simu na Benjamin Mkapa, na wote wameshakuwa marehemu. Mimi na bahati ya kuelewana na wazee sana, watu, na Brigadier Rupogo ndio aliyeunda, alipigiwa simu na Benjamin William Mkapa. Naye akamjibu kauli ya rais ni sheria, kwa hiyo nitatekeleza hilo. Ndio aliunda chombo hichi. Na mzee huyu alikuwa, mimi nilikuwa sijawahi kumfuata ofisini kwake hata siku moja. Siku zote akinifuata yeye. Siku nyingine tunakutania pale Travertine. Tunazungumza sana. Hata alivyostafu kwenda kwenye ofisi zingine kusaidiana na vijana, akiniita, ambaye mtafuteni Msigwa. Tunakaa tunazungumza sana. Unapokula ARV, na ndio sera, labda imebadilishwa juzi au juzi, lakini huko enzi za Brigadier ndio ilikuwa ndio sera, na ndio alivyoandika. Na hata wakati anastaafu alizungumza hilo wazi. Hakutafuna midomo, kwa sababu alikuwa mpiganaji, alikuwa ni mtu madhubuti, anaelewa anachofanya. Watu wengine wakasema oh, kwa sababu hizi, lakini nilichomuelewa kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, mzee wangu, rafiki yangu, nilichokielewa mimi nadhani na uhakika ndio sahihi. Unapokula ARV, maana yake halisi, na ndio ukweli. Kama hutaki tuseme ukweli, weka tatu, lakini ndio ukweli. Najua sio kila ukweli unasemwa, lakini huu ndio ukweli unastahili kusemwa. Umechukua kinga mbadala, umeachana na ile kinga asili. Sasa unapoishi na spare tire likakuzoea vyema, unaweza ukatembelea wiki hujaziba ile ya pancha vyema, lakini tambua inaweza ikatokea na yenyewe ikafeli. Sasa ukiacha spare tire, maana yake ule mwili kurejea katika mfumo ule wa kwanza, kuna mvutano mkubwa sana baina ya mwili na zile dawa.
Sasa hapo ndio watu wengi wanarejea na wanapotea hapo. Ndio maana niliwahi kusema katika klipu zangu, unapotaka kuacha aina fulani ya dawa lazima uwe na fundi mzuri wa damu. Bila hivyo utamaliza, huyu utamuona tapeli, utamuona hivi, utakuwa unaropoka ropoka tu, lakini hukujua. Na ingependeza zaidi, katiba ya South Africa ukiisoma sana au ukiifuatilia, kuna uhuru, dawa hii mimi nataka, dawa hii mimi sitaki. Na nchi kama hizi za Amerika, watoto wote wanaokwenda chuo kikuu wanasoma katiba ya nchi yao, na ndio maana wanajua, kwa inakuwa ni rahisi. Lakini nchi nyingi za Afrika hatuko hivyo. Bwana mkubwa leo akiamka akituambia hivi, basi ukishindwa kufuata atakukuta na ustahiki kukukuta. Lakini mtu angepata taarifa kwa kusoma akaelewa, mimi naamini 90% sio angetumia dawa hizo pasipo shaka yote ile. Ukilinganisha faida ukalinganisha na isiyokuwa faida, kama una matumizi sahihi yake.